Ya, mechi zimeshachezwa tulizokuwa tunazisubiri kwa hamu zile za ufunguzi wa hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika, ambapo wawakilishi wetu katika michuano hiyo klabu ya Simba ilicheza dhidi ya Horoya kule jijini Conakry nchini Guinea. Kwa bahati mbaya wawakilishi wetu hao wakaanza kwa mguu mbaya, wakapoteza bao 1-0. Lakini pia wawakilishi wetu wengine katika michuano ya CAF kwa maana ya Yanga kwenye kombe la shirikisho walianza vibaya pia kwa kufungwa mabao 2-0 kwenye uwanja wa Rades dhidi ya wenyeji klabu ya US Monastir. Ni kweli haikuwa habari njema sana kwa wafuatiliaji wa soka na Watanzania kwa ujumla, lakini cha kuweza kusema tu awali ya yote ni kwamba haitishi sana. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Ni kwamba kwenye michuano hii mara nyingi kufanikiwa ni kuhakikisha kwamba nyumbani kwako hatoki mtu salama, yaani unashinda mechi zako zote za nyumbani. Ukicheza mechi za ugenini ukishinda ni bonus, ukipata sare si mbaya, ukifungwa mbaya, lakini haimaanishi kwamba umeshapoteza kwenye michuano, kwa sababu katika hatua ya makundi huwa kuna mechi 6 kwa ujumla. Sasa mara nyingi ukihakikisha za kwako zote umeshinda, unajiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kufuzu. Labda kabla ya kwenda mbali, wacha tutoe mfano. Mwaka msimu wa 2018-19 wawakilishi wetu katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakati huo klabu ya Simba, kama unakumbuka vizuri, walikuwa katika kundi moja na klabu za AS Vita ya Congo DRC, walikuwa na Al Ahly ya Misri, lakini pia walikuwa na JS Saoura ya Algeria. Mechi zake zote za ugenini Simba walifungwa. Kule kwenye uwanja wa Kamanyola, ule uwanja wa AS Vita, Simba walifungwa mabao 5-0 kama unakumbuka vizuri, akina Jamakusu kama unakumbuka. Lakini walipokwenda Misri walifungwa pia 5-0. Walipokwenda Algeria walifungwa pia 3-0. Kwa hiyo kwa ujumla katika mechi tatu za ugenini Simba walifungwa mabao 13, wao wakifunga 0, yani mabao 13-0. Lakini nyumbani wakati huo nadhani uwanja wa Taifa au yes, uwanja wa Taifa kabla leo hii unaitwa kwa Mkapa, Simba waliwafunga Al Ahly 1-0, Simba waliwafunga AS Vita 2-1, Simba waliwafunga AS Saoura mabao 2-0. Kwa hiyo mwisho wa siku wakamaliza na pointi 9 wakiwa na mabao hayo mangapi? 5, kwa sababu 1, 2 ikawa 3, alafu kuna mawili dhidi ya Saoura ikawa 5. Wakafuzu kwa hatua inayofuata ya robo finali ya ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika. Ndipo wakakutana na TP Mazembe hapo uwanja wa Taifa hivi sasa kwa Mkapa, wakatoa suluhu. Wakienda kule Lubumbashi wakafungwa mabao 4-1 kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kumbe wakati mwingine ukizichanga karata zako vizuri, kuhakikisha nyumbani hatoki mtu, kama slogan ya Simba, kauli mbiu hii, na ukaitekeleza, basi mambo yako yanaenda kwa mazuri. Tatizo tu linakuja kwamba nyumbani kwako ikitokea ukafungwa au ukapata sare, tayari inakuongezea ugumu wa kufuzu kwa hatua inayofuata, kwa sababu utalazimika ukapate matokeo mazuri zaidi ugenini. Sasa kitendo cha Simba kufungwa na Horoya bao 1-0, maana yake kinaonyesha kwamba nafasi bado ipo katika hizi mechi tano zilizobaki, zikiwemo tatu za nyumbani. Kitendo cha Yanga kufungwa mabao 2-0 na US Monastir, maana yake safari bado haijafika mwisho, kuna mechi tano zikiwemo tatu za nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, wa Tanzania kwa ujumla wanaofuatilia soka kwa karibu najua wanafahamu hili, hapa tunakumbusha tu. Lakini kwa wale ambao pengine walijisahau kidogo, wajue kwamba safari bado, nafasi bado ipo sana kwa timu zote mbili. Sasa mechi ijayo tarehe 18 Simba wanacheza dhidi ya Raja Casablanca. Ni mechi kubwa, ni mechi ambayo hatuwezi kama Watanzania kujipa moyo tu kwenye makaratasi. Kwenye makaratasi rekodi zinaonyesha Simba watafanya vizuri. Ili kila mara tunapozungumza watu tunasisitiza kwenye makaratasi, kwa sababu predictions za kwenye makaratasi na uwanjani wakati mwingine ni tofauti, kwa sababu chochote kile kizuri tunachokizungumza kwenye makaratasi wakati wa analysis, lakini uwanjani wakati mwingine wapinzani zile zile strength, ule ule uimara tunaozungumzia timu X, basi timu Y inakuwa pengine imefanyia kazi ili kupata majawabu. Kwa hiyo wala wasishangae wakati mwingine tunatoa uchambuzi, lakini kuna tofauti ya uchambuzi na predictions na utabiri. Kwenye utabiri sio lazima mtu upatie sana, lakini kwenye uchambuzi mara nyingi tunajitahidi kuendana na vile vile, kwa sababu unaangalia tu mwenendo wa timu katika wakati husika, wachezaji wake, mifumo yake, kocha anapenda kutumia mitindo gani ya uchezaji, style of play.
Hiyo yote ndio ambayo tunajaribu kutoa maelezo ya awali kabla ya mechi. Sasa Simba, tukianzia Simba kule kwenye mechi ya kule Guinea, kule Conakry, tunaweza kusema tu kwamba mechi ni mechi ya football, lazima matokeo mmoja afungwe au sare. Sasa Simba wamefungwa, lakini kiukweli ukitazama kwa tathmini ya haraka haraka mechi ile Simba kuelekea mwishoni mwa mechi, hasa baada ya kuingia kwa John Raphael Bocco captain, lakini pamoja na Kibu Dennis, watu wanamfahamu kama Kibu D, mambo yaliyoendea mazuri Simba. Walilifikia mno lango la Horoya, wakakosa mabao kadhaa yakiwamo yanayomhusisha captain John Bocco dakika 57 alishindwa kumalizia pasi nzuri, it's a beautiful pass, a telling pass, pasi inayozungumza kabisa kutoka kwa Clatous Chota Chama, hakuitumia. Lakini kuna nyingine tena ilikuwa dakika ya 74, Chama mwenyewe alituliza mpira vizuri, lakini kwa mastaajabu hadi ya kwake mwenyewe akapiga shuti ambalo lilipaa, wakati alikuwa na option sio tu ya kulenga lango la Horoya, lakini pia alikuwa na option ya kupasia wenzake, yani alikuwa na chaguo lingine, lakini alichagua kupiga. Kwa bahati mbaya mpira ukaenda nje. Hiyo ilikuwa dakika 74. Lakini kuna nafasi nyingine tena, hii ni kazi nzuri ilifanywa na Kibu D, akampa pasi captain John Bocco akashindwa kuitumia. Lakini kuna nafasi nyingine tena dakika 88, Clatous Chota Chama akatoa pasi nyingine inayozungumza kwa John Bocco. Safari hii akaupiga mpira, lakini wale wakawa smart, mabeki wa Horoya wakaucheza ule mpira, lakini mwisho wa siku Simba wakafungwa bao moja. Maneno yalikuwa mengi, lakini hapa nagusa tu kwa ujumla jumla ni kwamba kwa mtazamo wangu mimi, maana sikulazimishi wewe mtazamaji, kwangu mimi wachezaji miongoni mwa waliong'ara siku ile ni Clatous Chota Chama ambaye aliituliza timu kwa kiasi kikubwa katika dakika zote 90 ambazo alicheza, lakini pia mwingine alikuwa John Raphael Bocco, nahodha. Mara baada ya kuisha kwa mechi, watu waliona kana kwamba Simba imefungwa kwa sababu John Bocco hakuzitumia zile nafasi zilizopatikana. Nami pia naweza nikakubaliana nao, lakini wajue huwa inatokea. Kuna siku nyingine zinakuwa wenyewe wanasema siku mbaya ofisini. John Bocco alifanya mambo mengi kwa usahihi katika mechi ile, lakini ule mpira kuupeleka wavuni ndio ikawa shida. Na ikumbukwe katika wachezaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye kiwango cha juu cha ufanisi cha kupiga mipira kulenga lango, John Bocco yumo. Nitakupa takwimu, maana wenyewe wananiita mzee wa data, sio? Katika Ligi Kuu Tanzania Bara hapa tunapozungumza, anayeongoza kuna kitu tunaita shooting accuracy, ni kwamba kwa namna gani unapiga mpira kulenga lango la mpinzani na linalenga. Kuna mtu anaitwa Faisal Salum Feitoto, hajacheza tangu alipocheza mechi ya mwisho ya 15 kwake katika ligi kuu kwa klabu yake ya Yanga. Yanayotokea baina ya Feitoto na mwajiri wake wengi tunafahamu, hatuendi huko, sisi tunazungumzia kwenye takwimu. Feitoto mpaka anaacha kucheza alikuwa amecheza dakika 1066. Mashuti amepiga 24. Katika mashuti 24 huyu mwamba 16 yamelenga lango. 16 katika mashuti 24, ukiziweka katika asilimia ni asilimia almost asilimia 67, kwa sababu utapata 66. Fanya kwenye calculator yako, kwenye kikokotoo chako, hata kwenye simu, 66.66666 to infinity tunasema kwenye hesabu. Sasa hii ni wastani wa asilimia 67. Hiyo shooting accuracy, umakini, uwezo wa kupiga shuti likalenga lango. Anayefuatia kutoka Feitoto anakuja John Raphael Bocco. Utaniuliza kivipi? Na kukumbusha ni kwamba kabla ya mechi ya mwisho aliyocheza dhidi ya Singida Big Stars, maana takwimu zilikuja kuongezeka, lakini nakutajia za nyuma kidogo ili kukuonyesha namna gani alivyokuwa mzuri wa kupiga mashuti na akalenga lango. Au acha nijumlishe pia na Singida Big Stars. Kwa ujumla alikuwa amepiga mashuti 28 John Bocco. 18 amelenga lango, 10 ndio amekwenda nje ya lango. Maana yake hapo kwa hiki tunachokisema shooting accuracy, yani unachukua mashuti yaliyolenga lango unagawanya kwa mashuti yote ambayo ni 28. Kwa hiyo tutachukua 18 chini tuweke 28, ukizidisha kwa 100 utapata hapo almost karibu asilimia 64. Kwa hiyo huyu ni wa pili. Watatu ni Fiston Kalala Mayele, yeye ana asilimia 54 katika hiki tunachosema shooting accuracy, kwa sababu Mayele kabla ya mechi dhidi ya Namungo alikuwa amepiga mashuti 57, 31 yamelenga lango. Kwa hiyo ni shooting accuracy asilimia 54. Kwa hiyo unaona hapa nimejaribu kukumbushia kuonyesha Feitoto, John Bocco, Mayele katika shooting accuracy. Sasa huyu John Bocco huyu ndo ambaye katika mechi dhidi ya Horoya, ambaye ni mzuri wa kulenga lango, hakulenga lango katika hizi nafasi.
Chukulia tu kwamba hii ni sehemu ya mchezo na ishapita hiyo mechi. Nimejaribu tu kukumbushia, lakini kwa ufupi yeye ndo alichangamsha timu baada ya kuingia. Yeye ndiyo maana zikapatikana nafasi walau za kutaka kufunga, lakini akazikosa. Kwa sababu jiulize, kabla yake yeye, najaribu kumuelezea tu kapteni John Bocco, kabla yake yeye kwa nini nafasi hazikupatikana za kukosa mabao? Ni kwa sababu ya uchezaji wake yeye John Bocco alivyoingia, kwa sababu alikuwa anaendana na falsafa ya mwalimu ya kwamba mipira ipigwe moja kwa moja kwenye final third, na yeye kwa body morphology yake, maumbile ya mwili wake, ameenda juu hewani, aliweza kukabiliana vilivyo na mabeki warefu akina Mohamed Fofana wa Horoya, na vile vile alikuwa atulise mmoja kama alivyokuwa mtangulizi wake Baleke, ambaye mpaka anatoka kwenye dakika ya 61 hakukuwa na shuti lolote la klabu ya Simba lilolenga lango la Horoya. Hata alipotoka Baleke mpaka dakika ya 68 hakuna shuti lolote limelenga lango la Horoya. Lakini Bocco alivyoingia alileta hizo purukushani na dalili zionekana. Kwa mfano angetumia nafasi vizuri yeye na aliopata ile Chama, pengine sasa hivi tungezungumza lugha nyingine. Anyway, hiyo ya Simba. Lakini Simba katika uwanja wa Mkapa rekodi yao inaonyesha kuanzia mwaka 2018 mpaka hapa tunapozungumza, Simba when it comes to CAF competitions, yale inapokuja swala la michuano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, Simba huwa wanabadilika, wanakuwa wazuri mno, na uzuri wao zaidi unaongezeka maradufu wakiwa katika uwanja wa Mkapa. Nitakupa takwimu kuanzia 2018 2019 mpaka hapa tulipo, Simba mechi zinazohusiana na klabu za michuano ya CAF wamecheza mechi 23. Katika mechi 23 wameshinda mechi 18, wametoa sare 4, wamefungwa moja tu. Hiyo moja walifungwa na Jwaneng Galaxy kizembe, kama unakumbuka vizuri, kwa sababu mechi ya ugenini kule Botswana Simba walishinda 2-0. Wakaja hapa kwa Mkapa hadi half time Simba wanaongoza 1-0, lakini wakakumbwa na ule ugonjwa Kiingereza wanasema complacence, kujiamini sana kupitiliza kwamba mechi tushamaliza, kwa sababu away una 2-0. Kwenye michuano ya CAF mabao ya ugenini huwa yana nguvu zaidi pindi mnapolingana matokeo. Lakini hadi half time wanaongoza bao lingine, kwa ina maana walikuwa na mbele kwa mabao 3-0. Kule kujiamini kwao kukawagharimu, wakafungwa 3-1, mwisho wa siku mechi kaisha 3-3 aggregate, wakatolewa kwa sheria ya bao la ugenini. Lakini baada hapo Simba kufanya tena makosa. Mpaka kufikia hiyo mechi 23 Simba wamefunga mabao 50, wameruhusu mabao 11. Kwa hiyo wana rekodi nzuri sana. Na walioumia katika mechi hizo, waliofungwa ni pamoja na Al Ahly waliofunga mwaka 2018 19, katika mwaka ambao wamefungwa pale Al Ahly, lakini ndio mwaka ambao walienda wakachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo nakukumbushia walikuwa bora kiasi gani, lakini wakachezea pale kwa Simba. Waliofungwa tena Al Ahly msimu wa 2020-21 walifungwa pale kwa Mkapa, lakini msimu huo walienda wakachukua ubingwa wakiwa na kocha Pitso Mosimane. Kwa kuonyesha team very strong, timu imara, bado kwa Mkapa pale inafungwa kwa staili ya Simba ya kusema pumzi ya moto, na wanaipata kweli kweli, wanafungwa. Wengine waliofungwa kukumbushia Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Afrika Kusini kule Simba alifungwa 4-0, lakini hapo kwa Mkapa alifungwa 3-0 Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ambao katika mwaka ule 2020-21 walikwenda finali wakacheza na Ahly. Waliofungwa pale ni pamoja na RS Berkane, waliofungwa ni pamoja na Orlando Pirates katika kombe la shirikisho msimu uliopita, na wana finali wa michuano ile walikuwa Berkane pamoja na Orlando Pirates, na Berkane akawa bingwa, Berkane ya Ibenge. Lakini wote walifungwa pale na Simba. Washafungwa pale AS Vita mabao 2-1, wakaja wakafungwa tena 2020-21 mabao 4-1. Washafungwa pale El Merreikh ya Sudan, walifungwa pale 3-0. Nantes washafungwa pale ASEC Mimosas, walifungwa pale 3-0. Washafungwa pale JS Saoura, pale walifungwa 2-0. Yaani ni timu nyingi tu, nyingi. Naweza kukumbushia mpaka Mbabane ile ya nani ya Eswatini, washafungwa pale 4-1. Away walifungwa 4-0, jumla ilikuwa 8-1. Lakini Nyasa Big Bullets pale washafungwa 2-0, washafungwa pale De Agosto 1-0 baada ya kufungwa kwao 3-1. Platinum ile ya Zimbabwe ya kina Perfect Chikwende washafungwa pale bao 4. Kwa hiyo zipo timu kadhaa zimeadhibiwa pale. Sasa hilo linatosha kuwapa matumaini Simba na Watanzania kwa ujumla kwamba waiunge mkono Simba, waunge mkono wawakilishi wetu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pekee waliobaki kwenye michuano hiyo. Maana kuna tofauti ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Ligi ya mabingwa hapo Simba waungwe mkono bila kujali itikadi, kuhakikisha kwamba kwa Mkapa wanaendeleza slogan yao kwa vitendo, hatoki mtu. Maana yake ikifika siku ya siku watu wajitokeze kwa wingi, wale wasioweza kufika uwanjani kwa sababu ya geographical locations, kwa maeneo mbalimbali yaliyopo, Watu wengine wako Ileje huko hawatalazimika pengine kuja, wakiweza watakuja, vinginevyo wafuatilie kwenye TV huku akiwaombea. Nimetaja tu Ileje kama mfano, Mwalosembe wapi huko Kigoma huko Manyovu, Pemba, Wete, yeyote ule Mtanzania ambaye pengine hataweza kufika basi afike hata kifikra kwa kuiombea, kwa kuwaombea wawakilishi wetu hawa, kwa sababu wakiendeleza moto wao wa kushinda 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 watatuweka katika mstari mzuri wa kuona kwamba Tanzania inaendelea kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa taarifa tu ni kwamba matumaini yapo makubwa, ijapokuwa narudia tena matumaini ni kwenye makaratasi. Uwanjani ndivyo tunapotarajia zaidi kuona taarifa za kwenye makaratasi zifanye kazi uwanjani. Kivipi? Kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza. Hakuweza kwenda Guinea kwenda kuisaidia timu yake ya Simba kwa sababu ambazo klabu yake ilieleza kwamba ni za kiafya, injuries, majeraha. Lakini kwenye mechi hiyo anatarajiwa kuwa fiti, atakuwepo uwanjani. Ntibazonkiza ana rekodi nzuri sana tangu atue Simba. Amecheza dakika 360, amefunga mabao 6, ametoa assist 2. Na hatumzungumzii tu kwenye takwimu hizo za mabao na hizo assist, lakini awapo uwanjani mchango wake unaonekana kabisa. Kwanza anapunguza mzigo mkubwa anaokuwa nao Chama kama brain ya timu katika kujenga mashambulizi kwenda kwa wapinzani. Lakini cha pili, Ntibazonkiza pamoja na huo utundu na ubunifu wa kudribble mpira na kuwaletea madhara wapinzani, lakini pia ni mzuri wa free kicks, yani mipira iliyokufa, lakini pia ni mzuri sana wa off ball movement, yani kile kipindi ambacho timu haina mpira, Saido ni mzuri sana kuipigania mipira, kuitafuta. Lakini kitu kikubwa labda kwa Simba yenyewe tuwakumbushe wafanyie kazi swala la mipira ya kutenga, kwa sababu ndio iliyowadhuru kule wakafungwa lile bao. Hata katika ligi kuu Tanzania bara Simba amefunga mabao 13, wamefunga mabao 54. Kwenye kufunga wako vizuri sana, lakini kwenye kuruhusu mabao hayo walioruhusu 13, baadhi yametokana na athari za hiyo mipira ya kutenga. Mechi nakumbuka mojawapo, mechi dhidi ya Yanga, Aziz Ki aliwafunga mpira wa kutenga. Lakini kuna mechi pia dhidi ya Mbeya City walishinda mabao 3-2, lakini mabao ya Mbeya City yalitokana na mipira ya kutenga. Kwa ujumla kuna mabao takriban 4 walioruhusu Simba yametokana na mabao ya kutenga, yani 4 kati ya 13. Kwa hiyo utaona hapa karibu asilimia 30 plus, asilimia 31 ya mabao walioruhusu katika ligi kuu bara yametokana na mipira ya kutenga. Hasa na kule Horoya pia, kule Guinea wamefungwa bao lililotokana na mpira wa kutenga. Mtu karuka peke yake, mabeki akiwamo Inonga hakuruka kwa usahihi, kipa Manula alifanya kazi kubwa sana, lakini kwenye mpira huu amefungwa kwenye eneo alilosimama ambalo kikawaida kwa kipa inatakiwa uicheze. Lakini ndo mpira, bila shaka haya yote watayafanyia kazi katika mechi dhidi ya Raja, kwa sababu Manula siku ile ile pamoja na kufungwa hilo aliokoa penalti ambao nao ni mpira wa kutenga. Raja wako vizuri. Raja ni timu namba 3 kwa ubora barani Afrika, kwa sababu katika orodha ya klabu bora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Simba inashika nafasi ya 12 ina pointi 25, lakini hii Raja hii inayokuja inashika nafasi ya 3 ikiwa na pointi 41. Wanaongoza ni Ahli ya Misri ina pointi 58, ya pili Wydad Casablanca ya Morocco ina pointi 54, ya tatu ni Raja ina pointi 41. Na imeonyesha makali yake. Imecheza dhidi ya Vipers kwao wamepiga mabao 5. Hilo alitishi sana kwa sababu hawachezi kwao, wanakuja kucheza kwa Mkapa kwenye ngome ya Simba ambako huwa hatoki mtu. Kwa hiyo ni swala kuwaombea wachezaji wawe na afya timamu, lakini pia watekeleze wajibu wao, watekeleze mpango kazi wa mwalimu utakaopaswa kuwa mzuri, kwa sababu mwalimu Robertinho anachanganya direct football na soka biriani ambalo Simba amelizoea. Kama ni mapendekezo yangu, ningependekeza mwalimu awaache vijana wacheze mpira walouzoea ule, kwa sababu huu mtindo wake mpya inaelekea kama bado hawajaukamata vizuri, na ndio maana walistruggle sana katika kujenga mashambulizi kuelekea lango la Horoya katika mechi yao ya awali. Lakini kwa kiasi fulani nampongeza mwalimu kwa sababu alipokuwa kule alicheza, wanasema kucheza kikubwa, kuhakikisha kwamba lango lako halifikiwi sana, na walimiliki mpira asilimia 55 kule, na walipiga mashuti 11, matatu on target. Mechi tu iliyokataliwa kama tunavyosema katika mchezo wa soka lolote linatokea. Nimegusia tu hayo yote, lakini mwisho wa siku mashabiki wanaofuatilia mpira vizuri kwa ukaribu wanajua bado sana Simba ina nafasi kubwa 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 kubwa. Wale ambao wafahamu vizuri tunawakumbusha bado mechi 5 kwenye kundi lao, lakini mechi muhimu zaidi ni zile ambazo wanacheza kwa Mkapa. Piga ua, asitoke mtu, Simba nguvu moja, wafanye vizuri, waungwe mkono.
Huu ndo wasia wangu kuhusu Simba. Yanga. Yanga kwa kukumbushia, katika mechi waliocheza dhidi ya US Monastir, Yanga kama kawaida yao, tuliwahi kusema kabla kupitia channel hii ya Data Sports kwamba Yanga uimara wao ni pamoja na kumiliki mpira. Yanga uimara wao ni pamoja na kuanza wakiwa wengi, wanakuwa wanaanza wachezaji 11 kwa sababu Djigui Diarra ni sehemu ya walinzi anakuwa. Lakini pia Yanga wana mshambuliaji mwenye kiwango bora kwa sasa, Fiston Kalala Mayele anafunga sana mabao. Siku ile walipocheza na dhidi ya US Monastir, unajua ukishakuwa na mazuri yako haya, mpinzani naye anatafuta majibu ya kudili na wewe na ubora wako. Siku ile Yanga kwenye umiliki excellent, walimiliki zaidi mpira 59%. Timu inacheza ugenini katika uwanja wa Rades, iko Tunisia, inamiliki 59%, si kiwango cha kitoto. Lakini ukichunguza sana umiliki ule wakati mwingine ulitokana na mipira mingi iliyochezwa katika maeneo yasiyokuwa hatarishi. Hili ni swala ambalo kocha Nabi na benchi lake la ufundi kwa ujumla bila shaka watalifanyia kazi. Lakini kasoro nyingine ilionekana, mipira ya kutenga. Mipira ya kutenga Yanga imeendelea kuwadhuru hata katika ligi kuu. Kwa kukumbushia, Yanga na mabao 41. Wanaongoza ligi na pointi 59. Wamefunga mabao 41. Wameruhusu mabao 10. Ndio timu yenye ukuta mgumu katika ligi kuu Tanzania bara kufikia mechi 22 hadi sasa. Na ndio inaongoza ligi. Kiwango cha ufanisi ni cha asilimia 89.393939 katika ligi. Yaani kwa maana kwamba wana pointi 59 kati ya pointi 66 walizopaswa kuzipata kwa mechi 22. Ukuta ndo kama hivyo, wameruhusu mabao 10 tu. Inayofuatia ni Simba ameruhusu mabao 13. Si ndio? Lakini jiulize, katika haya mabao 10 wamefungwaje Yanga? Matano yamefungwa kwa mipira ya kutenga. Yaani kwa lugha nyingine 50% ya mabao wanayoruhusu Yanga katika ligi kuu ni ya mipira ya kutenga. Nitakukumbusha, walicheza mechi dhidi ya Azam, mechi iliisha kwa matokeo 2-2 ya mzunguko wa kwanza. Mabao mawili ya Azam yote kutokana na mipira ya kutenga. La kwanza alifunga beki Amoa, la pili alifunga Malik Ndu kutokana na kona. La kwanza ilikuwa ni mpira wa kutenga. Sio hiyo tu, Yanga walicheza dhidi ya Ruvu Shooting, walishinda 2-1 mzunguko wa kwanza. Bao la Ruvu Shooting lilifungwa na Roland Msonjo, lilitokana na kona. Bao la tatu hilo. Yanga walicheza dhidi ya Ihefu katika mzunguko wa kwanza, walifungwa mabao 2-1. Mabao mawili ya Ihefu, moja lilifungwa na Never Tigere, mpira wa kutenga. La pili lilifungwa na Jafari Kibaya, mpira wa kona iliyopigwa na Never Tigere. Lakini katika mechi hii dhidi ya Monastir, mabao yote mawili yalifungwa kutokana na mipira ya kutenga. Kwa hiyo 100% ya mabao walioruhusu Yanga katika mechi dhidi ya Monastir ni mipira ya kutenga. Hili linanishawishi mimi kutoa ushauri kwa benchi la ufundi wafanyie kazi eneo hili, kwa sababu liko wazi. Kwenye ligi imeruhusu mabao 50% kutokana na mipira ya kutenga, lakini kwenye mechi hiyo ya ufunguzi wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir ni mipira ya kutenga. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo la kufanyia kazi. Wengine wanazungumzia vimo. Hapana, sio vimo tu. Vimo sio sababu kubwa sana. Kuna misingi ya uzuiaji wa mipira ya kutenga. Wenyewe Yanga wanajua, kwa sababu wao ndo wataalamu wenyewe na benchi la ufundi. Hapa tunakumbusha tu, ukiwa katika eneo lako unapigiwa mpira wa kutenga, ni kwamba lazima ufanye aina mbili za uzuiaji. Kuna kitu inaitwa zonal marking, kuna kitu inaitwa man marking. Zonal marking ni kuziba nafasi. Kwa mfano, kona zote zinazopigwa huwa zinapigwa katika maeneo matatu. Kuna kona inayopigwa kwa mbele kabisa, yani kutoka upande ambao kona inapigwa. Alafu kuna kona inapigwa kati kwenye penalty box, alafu kuna kona inapigwa nyuma, yani kutoka upande ambao kona inapigwa, ikipigwa inapitiliza inaenda kwa nyuma. Kwa hiyo wapinzani wanaweza wakajipanga katika maeneo hayo. Lakini la pili, kuna mtu mwingine huwa anabaki katika timu ya upinzani, anakuwa nyuma ya kisanduku, nyuma ya mstari wa 18, anavizia ikipigwa aingie kwa nguvu akutane na huo mpira. Lakini sasa katika kuzuia, ndio hiyo tunasema zonal marking, ni kwamba haya maeneo niliyoyataja yanatakiwa yaangaliwe kwa umakini yasilete madhara. Lakini pia huwa wakati mwingine huwa inasaidia, japo si lazima, kwamba kuna wachezaji walau wawili wanakaa kwenye milingoti ile miwili ya lango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mpira ukija maeneo yale wanauokoa, wanausafisha. Lakini pia kila mchezaji wa upinzani lazima awe na mtu anamkaba, ndio hiyo tunasema man marking, mtu na mtu, tena kwa kugusana naye kabisa ili asimtoroke. Lakini kuna wengine ndo wanaangalia zile nafasi. Kwa lugha nyingine ni kwamba wakati wa kuzuia, timu inayolinda inatakiwa kuwa na wachezaji wengi kuliko inayoshambulia. Lakini vile vile asiachwe mtu akiwa huru.
Sasa Yanga mara nyingi makosa yanatokea, lakini kipa pia aamue mpira ukija aende aruke au waende mabeki wake. Sasa Yanga kwa mfano magoli dhidi ya Monastir, kuna mpira mmoja hapo alofunga ule Bubakar Traore, ameruka peke yake, hajaenda kipa, hajaenda beki. Kwa hiyo ilimpa nafasi hata ya kuchagua kwa usahihi kabisa. Sasa hii sio sawa sawa, kwa sababu inatakiwa mtu akiruka naye, hata kama mrefu wewe mfupi, ukiruka naye unamdisturb, hawezi kuwa na shabaha kwa usahihi, anaweza asiupate na mpira wenyewe, na ndo staili ya kuzuia. Hapa nimeongea tu, wao Yanga nasisitiza ndo wanaojua zaidi, yaani wachezaji wanajua zaidi kuhusu hili nilolisema, na benchi la ufundi Profesa kocha Nabi anajua vizuri zaidi. Nimetumaini yangu kwamba watayafanyia kazi. Njia moja wapo ni hizi nilizosema, lakini njia ya pili iliyo nzuri zaidi ni kuepuka unnecessary fouls karibu na lango lenu, kama mnajijua sio wazuri katika kucheza mipira ya kutenga. Vinginevyo Yanga walikuwa superb siku ile. Lakini kingine pia cha kuangalia, bila shaka walifanya analysis za wachezaji gani wenye madhara zaidi kwa Yanga au kwa wapinzani wa Monastir pindi unapocheza nao. Sasa sina hakika kama hilo lilifanyika vizuri kwa sababu hata kwenye Data Sports tulitaja baadhi ya wachezaji key. Mfano kuna Yusuf Umar, yeye mpaka anaenda kwenye ligi ya Tunisia ambako US Monastir wanaongoza kundi B wakiwa na alama 29 katika mechi 14, ambayo ni performance ya asilimia 69.04. Ni kwamba huyu jamaa Yusuf Omar namba 27 yule alikuwa anasumbua sumbua sana pale kati, ni kiungo wa mstari wa nyuma, ni kiungo sio katika, maana wale wanapanga, kocha Darko Novic anapanga 4-3-3 mara nyingi, japo kwenye kucheza wananyumbulika mule kwa mifumo tofauti tofauti, lakini wale watatu wakati wale ndio yupo huyu Yusuf, ana mabao 5 katika ligi. Lakini kuna mtu tukasema anaitwa Mohamed Amin Bouazani, yeye ana mabao 3. Kuna mtu tukasema anaitwa Shekhawi Haikel, yeye ana mabao 3 pia. Na siku ile huyu Shekhawi ndo alotengeneza asisti 2 zote. Na huyo Omar ndo alikuwa anasumbua pale kati. Na yule Mohamed Amin ndo alikuwa anasumbua vile vile akiwa kama wiper ya kusafishia, yani ile kifaa kile cha kusafishia maji kwenye kioo cha gari, anaenda kushoto kulia, ni msumbufu japo ile left footer. Sasa haya wanatakiwa wafanyie kazi Yanga. Lakini kingine walikuwa Yanga wanacheza pasi nyingi za nyuma bila kwenda mbele. Hilo nalo ni tatizo. Lakini kingine walikuwa wanakosa mtu wa kuteki risk, kudribble mipira, kuwafuata wale kina Osman Watara. Yaani mtu hii kazi kwa lugha nyingine alikuwa huwa anaifanya Morrison akiwa mzima. Sasa Yanga anatakiwa mtu afanye kazi hii. Kama ni Faridi Musa yule siku nyingine anacheza kama PlayStation, apewe jukumu hilo, kuwafuata, kuwalazimisha kwa mambo mawili. Moja, akiwafuata wanaweza wakacheza foul ambazo zinaweza zikatumia vizuri na mtaalamu wa kuzitumia Aziz Ki. Mbili ni kwamba kitendo cha mtu kuwafuata maana yake atakuwa na disturb umbile la ulinzi la Monastir, kwa maana kwamba kutakuwa na mabeki zaidi ya mmoja atakuwa attracted, watavutika kumfuata huyo anayewafuata. Maana yake sasa watakuwa wanampa nafuu mtu wa kati. Hapa tunazungumzia Fisto Kalala Mayele, ili aweze kufanya mambo yake, kwa sababu katika mechi dhidi ya US Monastir Mayele alikuwa muda mwingi anakabwa na mtu zaidi ya mmoja, na kwa sababu wale watu walikuwa wanapata huo uhuru, hakuna mtu wa kuwasumbua sumbua wa hii design ninayosema ya kudribble mipira kuwafata ili wamrelease apate nafuu Mayele. Matokeo yake Mayele muda mwingi alikuwa ametengwa, anarudi nyuma sasa kuufuata mpira, na hilo likawa linapunguza hata idadi ya wachezaji wa Yanga kwenye eneo la 18 la US Monastir ili walitumie. Matokeo yake ni kweli Yanga walimiliki mpira asilimia 59 dhidi ya 41 ya wenyeji Monastir, which is very good. Lakini kwenye kulifikia lango Yanga walipiga mashuti ya kulenga lango matatu matatu, lakini matatu mengine yalikuwa off target. Wenyeji walipiga mashuti 8, 6 on target na yakawapatia mabao mawili. Manake iko wazi kabisa kwenye takwimu, hata uwanjani tuliona siku ile Djigui Diarra alifanya kazi kubwa kuokoa michomo mingi ya hatari. Sasa ili na kulifanyia kazi, msisitizo mipira kutenga, lakini pia kuwa na mtu anayetake risk, anayechukua dhamana ile ya kuidribble mipira kuwafuata mabeki ya US Monastir, lakini pia kuhakikisha kwamba hawatumii muda mwingi kumiliki mpira katika maeneo ambayo si hatarishi. Vinginevyo Yanga pia inayo nafasi ya kufanya vizuri pale kwa Mkapa, kwa kuombea wawe na afya njema, lakini pia kwa benchi la ufundi Kuhakikisha kwamba wameisoma vizuri, maana kumbuka wanacheza na nani? Na TP Mazembe. TP Mazembe ametoka kumpiga Real Bamako mabao 3-1. Bila shaka Yanga watakuwa wamewastadi kuona namna ya kucheza. Mpira wao mkubwa ni direct football. Kila mpira wao pasi zao ni mbele na wanapiga kwa mimina maji, wanapiga kwenye final third, maana yake watakuwa wanapiga mipira mingi kuelekea lango la Yanga waigombanie. Lakini Yanga kwa sababu wana uimara wao wa kumiliki zaidi mpira, maana yake matarajio ni kwamba watakana zaidi mpira ili Mazembe asiupate kuwaletea madhara. The issue is, jambo hapa au suala hapa kwa Yanga ni namna ya kulifikia lango la wapinzani kwa haraka na kuweza kupata nafasi za kupiga na wafunge, kwa sababu hapa pamekuwa na shida kidogo. Mungu saidie, kama itatokea kwa mfano tu imetokea mwajiri Yanga akamalizana na mwajiri na mfanyakazi wake, mchezaji wake Feitoto, pengine inaweza kaongeza kitu fulani, sijui. Maana muda umebaki mfupi, hata kama ukikubaliana atafanya mazoezi lini ili, lakini anaweza akasaidia kwa sababu ya zile takwimu ninazosema za shooting accuracy, uwezo wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Wengine wanaweza kakereka kutaja, lakini kumbuka Feitoto ni mchezaji wa Yanga mpaka dakika hii. Mgogoro wa kimwajiri na mwajiriwa, anytime kama Mungu anabariki unamalizwa, anaweza kaongeza nguvu, lakini vinginevyo waliopo pia wanaweza kufanya hiyo kazi kwa usahihi tu, vizuri tu. Na Morrison kama anaumwa, nasema wapo watu ambao nao wanao uwezo wakipewa ujasiri wa kufanya hivyo. Mtu kama nani huyo Faridi Musa huwa mara kadhaa anaweza kufanya hivyo, aaminiwe tu. Lakini wachezaji nao wajaribu kuongeza viwango vyao, kwa sababu siku ile kuna baadhi ya wachezaji uchezaji wao kidogo kama ulikuwa below par, yani ulikuwa kama wa chini hivi. Kuna wachache wali kiwango kiliwakubali, kuna wengine kidogo akiwakubali sana, lakini mwisho wa siku mwalimu naye katika selection yake. Vinginevyo Yanga wana kikosi bora, wanaweza wakafanya vizuri, wapewe moyo, waungwe mkono katika uwanja wa Mkapa ili kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa na wawakilishi wanaofanya vizuri katika michuano yote ya CAF, Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa maana ya Simba, kombe la shirikisho kwa maana ya Yanga, kwa sababu wananchi wakiwa na jambo lao tunaamini hakitashindikana kitu pale kwa Mkapa. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, taifa linaloongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan liendelee kung'ara katika michuano yote ya CAF, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ikumbukwe Tanzania ni miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ikiwa nafasi ya 9 kati ya ligi 12 bora zinazoaminiwa na CAF kuwakilisha timu 4 kwenye michuano yake. Lakini kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za soka IFFHS, Tanzania ni ligi nambari 5 kwa ubora barani Afrika, kwa sababu yenyewe inaangalia eneo la kuchezea, lakini pia na factors na sababu nyinginezo, ikiwa viewership, yani ligi yenu inafuatiliwa vipi kwa wingi duniani, ambapo Tanzania imekuwa ligi bora namba 39 duniani kwa kufuatiliwa zaidi, na ndio maana namba 5 barani Afrika. Nasisitiza tena kukumuomba Mola, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, tuendelee kufanya vizuri. Asanteni kwa niaba ya Data Sports.